Tunaamini ya kwamba mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa mwanamume. Lakini huyo mwanamume Mungu mwenyewe akasema haoni vema awe peke yake, atamtafutia msaidizi. Sasa katika kutafutia usaidizi, nadhani Mungu bado alikuwa na akili, ana akili na ataendelea kuwa na akili. Usaidizi ule akamletea mtu anayefanana na yeye lakini mwanamke. Kwa nini msaidizi huyo hakuwa mwanamume mwenzake? Maana yapo kwenye mikono yake na uwezo wake Mungu mwenyewe. Lakini aliona vema amlete msaidizi, lakini msaidizi huyo awe wa jinsia nyingine. Na kupitia jinsia nyingine uzao uongezeke kulingana na ahadi ya Mungu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa si swala la ushoga kunavyozungumzwa, ninachozungumzia mimi kwamba uumbaji wa Mungu mwenyewe ni uumbaji wa jinsia mbili tofauti, mwanamume na mwanamke, ndivyo alivyopanga. Sasa hoja inakuja hivi, kama Mungu angemuumba Adamu alafu akamletea Gabriel kuwa mwanamume mwenzake, sina uhakika kama Kain na Habil wangezaliwa. Kain na Habil walizaliwa kwa sababu wametokana na uzazi wa jinsia mbili tofauti, ya mwanamume Adamu na Eva. Sasa kuwepo kwetu sisi ni matokeo ya jinsia mbili tofauti. Wanadamu wote unaowaona duniani hawa, hata hawa ambao leo wanaitwa mashoga, wanaitwa lesbians yao, ni matokeo ya jinsia mbili tofauti. Yaani huko Ulaya humkuti mtu yeyote yule ambaye amezaliwa kutokana na watu wa jinsia moja tofauti. Moja. Hawapo. Wataendelea kuwa mashoga, lakini na ukumbuke ya kwamba hata hao mashoga huko lengo lao sio kuzaana. Maana kama lengo lao ni kuzaana, basi hakuna atakayechukua mwanamume mwenzake. Kama lengo lao ni kuzaana, hakuna mwanamke atakayechukua mwanamke mwenzake. Maana uzazi unatokana na jinsia mbili tofauti. Isipokuwa wao wameamua kucheza kwa namna, kwa staili wanayojua. Mimi nimeishi Ulaya, nimewaona, nimesoma nao darasa moja, nimewaona hao wa kiume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Lengo lao sio kuzaana. Sisi huku tukioana kwa jinsia mbili tofauti tangu mwanzo, kwa kweli moja kati ya kusudi la Mungu kumuumba mwanamume na mwanamke ilikuwa ni uzao. Na ni kwa sababu hiyo leo tupo sisi wote. Kwa hiyo jambo la kwanza naangalia tu habari ya ushoga, tuje tu kwenye kiwango cha mpango wa Mungu kwamba alituumba mwanamume na mwanamke. Jambo la kwanza. Jambo la pili, watu tunaishi na tamaduni zetu. Yaani ziko tamaduni, na ndio maana utamaduni mwingine ukija ambao sio utamaduni wako unakuwa shocked. Unakuwa shocked. Haya mambo huko Ulaya haya ni kweli yanaleta mshtuko sana, lakini sio kwa kiwango chetu. Na yanazungumzwa kwa lugha ambayo sio lugha yetu pia, kwa sababu ya utamaduni wetu na mila. Sasa katika mazingira ya kawaida sisi yanapotokea kwetu, mshtuko wetu ni kwa sababu acha mbali habari za uumbaji, lakini sio utamaduni. Utamaduni wetu ni mwanamume na mwanamke wakae pamoja. Sasa mambo haya yanapotokea, tulikuwa tunazungumza habari hizi kama miaka 30 40 iliyopita, kama mambo yanayotokea Ulaya. Sasa hivi yapo kwenye jamii yetu. Na mambo gani yamefanya? Hii ni roho. Kwangu mimi kama kiongozi wa imani, hii ni roho. Tena roho ya mpinga Kristo, mpinga Mungu kabisa, ambaye ameleta uumbaji wa jinsia mbili tofauti. Na mambo haya nayo tujifundishe kwamba tunapokosa kukaa na watoto wetu right from the beginning, matokeo yake ni haya. Leo hivi hakuna jamii inayokaa na watoto wao. Hakuna. Hakuna. Hata huko vijijini tunakoona ni vijijini, hakuna wazazi wanaokaa na watoto wao. Kwa hiyo kuna mabadiliko yaliyotokea kwa kasi, na mabadiliko hayo sasa yakatuletea teknolojia, na teknolojia hiyo sasa dunia yote ipo kwenye simu, na mambo yote watu wote wanayoona kwenye mitandao yote. Na bado nadhani hata yale ambayo tulisema kwamba yasizungumzwe, sasa wanasema yaingizwe kwenye silabasi. Yaingizwe kwenye silabasi yenye muhtasari kwenye masomo mashuleni huko watu wafundishwe. Huko tulikotokea mambo hayo yalikuwa yanafundishwa jandoni, tena kwa lugha ya kiutu uzima.
Kwa lugha ambayo huwezi kuizungumza katika namna hiyo. Leo mambo hayo huwezi kuyaficha kwa sababu teknolojia imefika mpaka chumbani na teknolojia imefika mpaka kwenye kiganja cha watoto wetu. Na hivyo basi television zipo nyingi, na television hizi tunaziweka ndani. Wazazi muda wa kukaa kwenye television hawana. Mtoto ana uwezo wa kuicontrol television kuliko mzazi aliyeinunua, na kwa sababu anaweza kutafuta chochote anachokitaka, iwe ni kwenye mtandao, iwe ni kwenye television. Kwa hiyo dunia ipo kwenye mikono ya watoto zaidi kuliko kwenye mikono ya wazazi. Katika mazingira namna hiyo, lazima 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 wazazi wa kizazi chetu, maana sio kizazi kilichopita, wazazi wa kizazi chetu wachukue hatua ya makusudi kabisa kurudi. Wasabato wanasema kurudi Edeni, yani kurudi tulikotoka. Lakini tukidhani ya kwamba chochote cha Ulaya ndio cha kuishi, tumeisha. Sio tutakuisha, tumeisha. Yani unakuta mtu hata vaavaa yake anataka avae kama yuko Ulaya, akitembea atembee kama wazungu wa Ulaya. Tunao mabinti sasa wanaosoma vyuo vikuu. Binti aliyesoma chuo kikuu anataka azungumze kwa Kiingereza lakini cha puani. Unaona eh? Ili tujue kwamba huyu ni msomi, lazima ulikuwepo miaka ile ya 70 mtu akisomea upolisi Moshi. Tulikuwa tunaona ili mtu akifika huku aonekane kwamba huyu ni polisi, azungumze kama Mchaga hivi, ili watu wajue kabisa kwamba huyu ni polisi. Lakini kumbe Wachaga hiyo ni lafudhi yao. Mambo hayo kidogo yanaanza kupotea. Na ukifanya hivyo unaonekana wewe una akili. Unaona? Kwa hiyo ninachozungumza mimi ni kwamba dunia ipo kiganjani sasa, na kwa sababu hiyo lazima wazazi na jamii turudi Edeni, turudi tulikotoka na kuona namna, na uwe ni mkakati, uwe ni mkakati kabisa wa kijamii, wa kifamilia, wa kitaasisi, yani, na mambo haya wasiachiwe wabunge. Mimi natamanigi sana vitu hivi vinavyosema kwamba ngoja vikazungumzwe bungeni. Bungeni kuna watu wangapi? Watanzania sasa tuna karibu milioni 61. Wabunge wafiki 500. Sipendi kuamini kwamba wabunge wanaweza wakatusaidia sisi kuona namna wanavyoweza kubadilisha taswira ya maisha ya Watanzania kutokana na ushoga. Kwa sababu gani? Hawa wanaoishi kwenye ushoga ni watoto wetu, ni wajukuu zetu, ni binamu zetu, ni waume zetu. Na kwa sababu tunao, tunaishi nao. Kwa hiyo sisi tunasema kanisa huanzia nyumbani. Na kama kanisa linaanzia nyumbani, maana yake hata msikiti unaanzia nyumbani. Huko ndiko aliko baba, huko ndiko aliko imamu, huko ndiko aliko shehe, huko ndiko aliko yeyote yule. Unaona? Kwa hiyo mambo haya yazungumzwe, lakini yazungumzwe iwe mpango mkakati, sio wa kusubiri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Never. I don't think kwamba tunaweza tukatoboa sisi tukafika mahali tukashinda kwa kutegemea tu serikali tusaidie. Serikali ipo ndani mwangu. Maana mule nina rais, mule nina makamu wa rais, mule nina waziri mkuu, mule. Tuishi kwa discipline hiyo. Serikali zetu za majumbani mwetu zifanye kazi ili kuwaleta watoto kumjua Mungu na kutembea na kupendana na kuinuana na kusaidiana katika jamii zetu. Nadhani kwa kufanya hivyo tutajulishana tulikotoka.